Mambo vipi mwanamichezo? Miaka kadhaa nyuma iliyopita, mashabiki wa klabu ya Young Africans walikuwa na tabia ya kwenda kupokea wachezaji na timu pinzani ambazo zilikuwa zinakuja kucheza hapa Tanzania, hasa zinapokuja kucheza kwenye michuano ya CAF Champions League na Simba Sports Club, walikuwa wanajitokeza airport kwenda kupokea hizo timu. Sasa baada ya Mheshimiwa Ndumbaro kupiga marufuku kwa yeyote atakayeonekana kwenda kupokea wageni kwa ajili ya kuwasapoti, basi ataweza kupokea adhabu kali. Mzee wa Jambia anasema, mwambieni Waziri Ndumbaro, umaskini na mafanikio kimataifa ndo chanzo cha gongoazi kwenda kupokea wageni airport. Sasa hivi tunaweza kuzungumza lugha moja na tukaelewana vizuri tu bila tabu yoyote, kila mtu yupo busy na robo finali. Lakini tukubaliane kitu kimoja tu, haiwezekani hata siku moja Young Africans kuiombea mazuri Simba Sports Club na vice versa is it true. Simba Sports Club haiwezekani kuja kuiombea mazuri Young Africans. Young Africans always wataombea Ahli wajipigie Simba Sports Club na Simba watawaombea Mamelodi Sundowns wajipigie Young Africans. Na hii sio Tanzania, ni duniani kote, na ndo raha yenyewe ya kiushabiki ya mpira. Sisi Arsenal tumewachapa FC Barcelona facilities za kufanyia mazoezi wakati wanacheza fainali ya UEFA Champions League pale Wembley dhidi ya Manchester United. Shida sasa, ukishakuwa na timu mbovu utahisi kila kitu unaonewa tu. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. Ni Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, akigusia kauli ya Mheshimiwa Ndumbaro ambaye ameitoa siku chache kabla ya michezo ya kimataifa ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya draw kupangwa kwamba timu hizo hairuhusiwi timu yoyote, shabiki yoyote kwenda kupokea wageni wanaokuja kucheza na timu za Tanzania. Iwapo utakamatwa, basi utapewa adhabu kali, huenda hata ukafungiwa kujihusisha na swala la soka la Tanzania kwa sababu unakuwa wewe sio mzalendo. Timu zetu zinahitaji mafanikio, tunahitaji kuzisapoti. Iwe wewe ni Simba, uwe ni Yanga, unapaswa kukaa kimya kama utashindwa kuisapoti timu ya taifa Tanzania, kwa maana unakosa uzalendo.